Yes.
Baraka ni maneno yanatamkwa na mtu mwenye mafuta kuliko ya kwako.
Ndiyo. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Laana nazo zinatamkwa na mtu aliyevuviwa
Ndiyo.
na roho mbaya. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Pigie Bwana makofi yanayostahili. Bwana asifiwe sana.
Amina. Yes.
Kuna mambo unaweza kuitamkia wewe mwenyewe ni sawa kabisa, sawa kabisa. Sema alikufa kwa ajili yangu, sitakufa nitaishi, niasimulie matendo ya Mungu, lakini bado mpaka sasa hivi unaumwa. Umesema mimi nitakopesha, sitakopa, mimi nitakuwa nakopesha watu, lakini mimi sitakopa. Mpaka leo una mikopo 7.
Ndiyo.
Bwana amesema maadui zangu wanakuja mbele yangu watatawanyika kwa njia 7, watawanyike. Hawatawanyiki ngo, ndio kwanza wamepama moto. Unahitaji neno.
Yes. Ndio.
Neno lenye ujazo wa Roho wa Bwana likitamkwa kwako, mambo hunyooka, mambo huwa sawa. Pigia Yesu makofi yanayostahili.
Ndio. Amina. Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Isaya 54:17 anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi unaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao iliyotoka kwangu mimi, asema Bwana. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Andiko hili ushalitumia mara 37. Ukiamka kila silaha, kila silaha. Lakini silaha ndio kwanza zinatengenezwa.
Ndio.
Unahitaji neno la mtumishi wa Bwana, baba wa kiroho akutamkie neno.
Yes. Ndio.
Unaweza kukaa mahali unateseka, una shida 500,000 tu, unafunga tatu kavu. Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke, Mungu nisaidie. Kuna mtu ana 500,000 mahali fulani, baba wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Yaani akikupa 500,000 shida yako imeisha.
Yes. Ndio.
Lakini wewe umeng'ang'ana pale pale. Mungu umesema utanibariki. Tafuta mafuta yenye ujazo. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.